Vivian, leo ningependa tuongelee kitu kimoja ambacho kimeonekana kuwa ni tatizo sana kwenye mahusiano ya sasa hivi, au wakati mwingine watu wanaona kama ni ufahari kwamba na mimi nimeolewa au fulani anaolewa, na ni moja kati ya vitu ambavyo wazazi wengi sana huwa wanavifurahia pale ambapo wanasikia watoto wao wanaolewa. Mi niliwahi kuulizwa, nikasema hili swali na mimi nitalileta pia kwa wadau kwamba ni yupi ambaye ndoa inadumu sana, ni yule msichana ambaye anatokea nyumbani au ni yule msichana ambaye anakaa kwake amepanga? Kwa sababu unaweza ukawa unafanya kazi na unarudi nyumbani kwenu, unafanya kazi unarudi kwako. Yupi ambaye anadumu kwenye ndoa? Hilo lilikuwa swali la kwanza. Swali la pili, hili lilikuwa ni zaidi kwa wanaume. Tutakuja kulipeleka ili kwa George Shagilu na yeye pia aweze kulifanyia kazi mtaani, kwamba mwanaume ana prefer kuwa na yupi? Yule ambaye anatokea mtaani, yani anakaa kwake, au ni yule ambaye anayetokea nyumbani kwa wazazi, japokuwa ana uhuru wa maisha yake, ana uwezo wa kutoka out, ana uwezo wa kufanya nini, lakini yupi ambaye ana prefer sana kuwa naye? Lakini ambacho sisi tutazungumzia hapa leo ni kimoja. Haya yote tuliyoyataja yanaenda kuingilia kwenye kitu kimoja. Siku hizi yani bikra zimeonekana kutokuwa na thamani. Kwa nini unahisi swala kama hili lipo sana? Kwa sababu wewe uko kwenye jamii, unazungumza na watoto wa kike, unazungumza na watoto wa kiume, kwenye vituo tofauti, kwenye mashule. Ni nini ambacho wewe unachokiona kwamba kinapelekea kwamba thamani ya bikra ya mwanamke haipo kwa sasa hivi?
Tukianza na swala la ubikira, kwanza hilo ni swala la uumbaji. Unajua Mungu alivyomuumba mwanamke alimwekea kitu cha thamani zaidi.
Yeah.
Alimuongezea kitu cha thamani zaidi na alikiweka kwa mwanamke kikiwa kina maana kubwa. Hakukiweka tu kama labda iwe kama tu urembo, kina maana haswa katika masuala ya ndoa.
Yeah. Mm-hmm.
Na ndio maana miaka ya zamani ambao labda sasa hivi wazee ambao labda sasa hivi wanafikisha kwenye miaka 80 na kuendelea. Kwa sababu pia kuna miaka ya katikati hapa, japokuwa ni watu wazima, lakini nao pia wengi wao waliolewa tu katika maisha ya kawaida. Miaka ya zamani sana ndio utakuta pengine bibi zetu huko ndo na mama zetu ambao sasa hivi ni watu wazima sana, wao waliolewa wakiwa hawajawahi kukutana na mwanaume kabisa.
Wanatokea nyumbani.
Wanatokea nyumbani kwa wazazi. Lakini pia wakati huo huo mwanamume anayekuja kuoa naye pia anakuwa hajawahi kukutana na mwanamke kabisa. Kwa anakutana mwanaume hamjui mwanamke na mwanamke hamjui mwanaume. Unanielewa? Hapo bikira ilikuwa ina thamani kubwa sana. Utakuta miaka zamani pengine mtu miaka 20, 22, mkubwa sana miaka 25, huyo ni mwanaume. Hajawahi kukutana na mwanamke kabisa katika maisha yake. Kwa mke wake ndo anakuwa mwanamke wa kwanza kukutana naye.
Oh.
Ehe. Basi ndoa zinafanya zinafungwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bikira iliwekwa ili kuweka bond kati ya mke na mume, kwamba ni agano la damu liko pale. Katika mazingira ya kawaida tunaona hata watu wakienda wakiwa wanafanya matambiko, wanachinja baadhi ya wanyama, damu inakuwa inatumika.
Yeah.
Wakati mwingine tukiumwa, tukienda katika njia mbadala, unaambiwa labda kalete kuku, sio kwa ajili ya kumfanyia mtu kitu kibaya. Kuna watu wanaumwa magonjwa, wakati mwingine hata wao tiba mbadala wanasaidiaga sana, hasa magonjwa ya watoto, sijui degedege na vitu kama hivyo. Labda lete kitu fulani. Kuna wengine ni marafiki, sisi urafiki wetu ni wa damu, wanachanjiana damu.
Yeah.
So kunakuwa kuna ile bond kwa msichana ambaye ni bikira, kunakuwa kuna ile bond kati ya yeye na mume wake. Hao kwa asilimia kubwa ndoa zao huwa zinadumu kwa asilimia kubwa. Sio kwamba hazina changamoto, changamoto zipo, tena sio ndogo, ni nyingi mno, lakini utakuta mwanamke hapati ile kwamba afungashe vilago aende nyumbani. Au hata kama changamoto zipo, lakini inatokea kwamba mwanaume hafikii wakati kwa sababu mwanamke mimi aondoke. Yaani akitaka kumtoa kuna kitu kinamrudisha automatically. Kitu kinamrudisha kwamba huyu mtu siwezi kumuacha, huyu mtu naye pia hawezi kuniacha, unanielewa? Na hii swala la bondi sio kwamba sasa hivi halipo, labda watu tu wamekuwa wamelizembea, lakini bado lipo. Na ndio maana utakuta kuna mazingira binti labda alikuwa na kijana kwenye mahusiano, uhusiano ukafa, ameolewa na mtu mwingine, lakini bado yeye ana date na yule mwanaume wake wa kwanza na bado amemkaa akilini. Na pia kuna wanaume. Sasa kwa wanaume ni shida kwa sababu gani? Mwanaume anaweza katoa wanawake hata 10 bikira, akakuta wanawake hata 10 bikira, atawaoa wote. Kwa hiyo ina maana yule wa kwanza aliyemkuta, yule wa kwanza ndo alistahili kuwa naye yule. Kwa sababu pale tayari alishatengeneza agano, alishatengeneza pale bondi kati ya yeye na yule mwanamke, japokuwa huitamki lakini ipo katika maumbile, unaona. Sasa hivi utakuta ndoa nyingi zipo, Zina changamoto na kuondoka ni rahisi kwa sababu hakuna ile bondi ya moja kwa moja. Unanielewa? Hakuna ile bondi ya moja kwa moja. Hiyo pia inachangia sana sana ndoa nyingi kuwa zina yumba yumba. Na wakati mwingine pia jamii, malezi, wazazi na sisi wenyewe wanawake ambao tumeumbiwa hiyo thamani, hatuthamini, hatuipi kipaumbele.
Mm.
Na hata wale wanaume ambao pia wametengenezewa bikira, kwa sababu bikira haijawekwa tu, ni kwamba ni kitu cha thamani kwa mke wako, uone ufahari kwa mke wako, unaelewa? Nao pia hawathamini.
Yeah.
Anaweza kamwacha kwa binti mzuri, binti mdogo, akaenda kuoa mwanamke ambaye tayari ana watoto. Wakati mwingine mwanamke ni mtu mzima, hata kumzaa mwenyewe, hata wajukuu nao, akaenda akamuoa, unaelewa? Kwa sisi tulioumbiwa na wale ambao wameumbiwa ili waweze kupata kitu cha thamani kwa wake zao, wote hatuthamini. Tukija katika upande wa malezi pia, ilikuwa zamani sana mzazi kukaa na binti yake na kumwambia kwamba jichunge, tunza usichana wako, subiri mpaka utakapoolewa, unanielewa?
Yeah.
Na sasa hivi hivyo vitu ni vichache. Pia kwa zamani ilikuwa rahisi kwa sababu ilikuwa ni mara chache kuona msichana na miaka 25 hajaolewa, mara chache. Wengi hapo katikati, kati ya miaka 22, 21, 20 ngapi ameshaolewa. Sasa sasa hivi mtu unakaa mpaka miaka 40, 45 hujaolewa.
Mm.
Unanielewa? Mazingira yamebadilika, hali ya hewa imebadilika, unakula milo zaidi ya minne. Asubuhi unakula, mchana unakula, jioni unakula, mwili unapata joto, mwili unahitaji. Alafu wewe ni mwanamke ambaye uko kamili.
Yeah.
Unanielewa? Huyu ukienda huyu amekuapproach, ukienda huyu amekuapproach. Yaani hivi unaangalia movie, unaangalia filamu, watu wana kiss, wana hug. Hivyo hali ya hewa zikibadilika naye mwili unasisimka nini? Sasa unajibana mpaka lini? Hatokei mtu wa kukuoa. Vijana sasa hivi wa kiume wana miaka mpaka 40, 45 hana mke.
Yeah.
Unaona, na mwingine anaweza kuwa na watoto wengi, na mtoto huku na mtoto kule.
Na anakwambia kabisa mimi na mtoto ama na watoto.
Eh, eh. Tena mwingine anakwambia kama uko ready kuzaa, no problem. Let's have a baby, lakini mambo ya marriage hakuna.
Yeah.
Unaona, hiyo pia imechangia. Sasa miaka zamani binti akivunja ungo tu hafikishi miaka 2 mbele, hapa katikati anaolewa.
Anakalishwa chini.
Kwa hiyo anaolewa akiwa msichana kabisa, hajawahi kuwa na mwanaume. Na pia kijana pia akishabalee, unaona, akishabalee haifiki miaka 3 mbele, wazazi wanaanza kumwangalia, amebalee mwaka gani?
Mm.
Mwaka juzi. Mnamuonaje kijana? Yuko hivi mstaarabu, amekuwa msafi, amebadilika ndani, kama ni kulima analima, kama ni kazi anafanya, au sasa anahitaji mke huyu. Wazazi wanakaa wanamuuliza kama na mtu hana, wanaweza kufanya connection na familia fulani, kuna binti mzuri tumemuona. Kwa kijana anaozeshwa naye akiwa hamjui mwanamke kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi, lakini sasa hivi kuna vitu vingi vimeingilia, ndio maana imekuwa kama vile imepuuza.
Mm.
Afu wakati mwingine hata mfano mwenyewe pia ambaye anakukuta wewe hujawahi kuwa na mwanamke hajali, anachukulia "Ah, hiyo kawaida tu bwana, kwanza kishatoa bikra watu wengi, kwa hiyo hata kutana na wewe anaona ah, ni kawaida fulani hivi."
Mm. Yeah.
Yeah, kwa hiyo imechangia sana kushusha thamani ya ubikira kwa mwanamke.
Lakini pia nadhani na kingine ambacho huwa kinachangia hapo ni sisi wenyewe pia ambapo tunakuwa tunajichukulia poa. Yaani ni kama hatujithamini kwamba unakuta unapenda mahali ambapo yani wewe unapenda alafu unahisi kama na yule pia anakupenda kama vile wewe unavyompenda.
Yeah. Mm. Mm.
Unaamua kujitoa utu wako kwa ajili ya yule mtu, ili hali yani nyuma ya pazia ya macho yako ama akili yako unaona kabisa yani mi nampenda, labda tu yani unajipa matumaini kwamba labda na yeye atanipenda hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta unajitoa utu wako kwa mtu ambaye kabisa hatambui pia thamani yako.
Mm.
Ndivyo ambavyo tuko hivyo sasa hivi.
Mm. Yeah, hiyo imekuwa pia changamoto. Wakati mwingine hata wanaume na wanadisiana, ah, mimi niko naye tu bwana, si unajua.
Kanipa tu bikra yake nini.
Unajua mkishakuwa karibu mwanamke na mwanaume, yani mko karibu napiga story, anything can happen, lakini haimaanishi pale kuna upendo au pale kuna mapenzi.
Yeah. Mm.
Mnakutana hapo, mnafanya hivyo, bwana imetokea tu imetokea, haya poa basi nitakucheki, ndio inakuwa nitakucheki. Yani inakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo ndio hiyo inakuwa kila kitu kimeishia hapo.
Na ndo anakuwa shamaliza na shughuli sasa.
Kwa hiyo pia imechangia sana.
Hii ni The XO Clouds TV, ndiyo sehemu pekee ambapo unapata elimu kama hii ya mahusiano, unapata chachu fulani vya kuweza kuboresha mahusiano yako. Tarejea baada ya muda si mrefu.